Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi, Rais John Magufuli, amewaonya wanachama wa chama hicho ambao wana lengo la kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama kutotumia rushwa. Akihutubia wakazi wa wilaya ya Sengerema wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji wilayani humo jana Jumanne, Rais Magufuli amesema mwanachama yoyote atakayebainika kutumia rushwa kuwania nafasi ya uongozi, jina lake litakatwa.
Nataka niwaambie kwa chama changu cha Mapinduzi, huu ni wakati wa kufanya kampeni kwa ajili ya kutafuta viongozi. Ninaomba wanachama wa CCM msitumie rushwa. Tunataka viongozi, hatutaki viongozi wanaoweza kutumia rushwa. Ukitumia rushwa umejifuta mwenyewe. Sisi tunataka viongozi makini. Hata mimi sikutumia rushwa, na waliotumia rushwa hawakupata urais. Kwa hiyo nataka na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mnapofanya kampeni, fanyeni kampeni bila kutumia rushwa, ili kusudi tupate viongozi safi ambao wataiongoza nchi yetu mahali pazuri. Ukishachukua rushwa leo, hata ukishakuwa kiongozi utaomba rushwa. Wananchi watahitaji barabara, utaomba rushwa. Wananchi watahitaji umeme, utaomba rushwa. Wananchi watahitaji maji, utaomba rushwa. Wananchi wataomba elimu ya bure, utaomba rushwa. Rushwa ni ugonjwa, rushwa ni kansa, na rushwa ndiyo imetufikisha hapa. Watanzania hatukutakiwa tuwe masikini kama hivi, na ndiyo maana ninawatumbua kweli huko juu, na ninyi muendelee kuwatumbua wale viongozi.